Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji na uhakiki wa gharama, EWURA, usimamizi wa utendaji na viwango.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha EWURA na Uchumi, karibu katika mwendelezo wa vipindi ambavyo tumekuwa tukurusha katika vyombo mbalimbali vya habari. Leo tuko katika kampuni kubwa ya kuzalisha gesi ya kupikia inayotokana na petroli LPG, kampuni ya Taifa Gesi. Hapa ni ujumbe wa bodi ya wakurugenzi wa EWURA ambao wanatembelea miundombinu mbalimbali ya gesi ya kupikia kwa maana ya kwamba LPG. Tujiunge tuone ni nini ambacho wamekipata, ni nini wamezungumza, ni nini Taifa Gesi wamezungumza kwa faida ya wewe mtazamaji wa kipindi hiki EWURA na Uchumi kwa maisha yako. Ninaitwa Titus Kaguo, meneja wa mawasiliano na uhusiano wa EWURA. Karibu jiunge na sisi. Tunaona mwenyekiti wa bodi akizungumza jambo kuhusu mitungi ya kuhifadhia gesi ya kupikia LPG na jinsi walivyojenga, gharama walizotumia na wanatarajia kufanya nini. Tuendelee kuangalia kipindi hiki ili tuone ni nini ambapo mambo yamefanyika katika gesi ya kupikia hapa nchini. Sisi kama EWURA, kama wadhibiti, tunahakikisha biashara hii inadhibitiwa katika mazingira ambayo itakuwa na faida kwa Watanzania. Na ukumbuke EWURA inavyoingia, matumizi ya gesi ya kupikia LPG ilikuwa tani 6,000 kwa mwaka, lakini kwa sasa tunatumia tani 190,000 mwaka 2020-21.
Sisi tuna fire hydrant pale inayoonekana. Ile fire hydrant ina uwezo wa kurusha maji zaidi ya mita 20. Kwa hiyo in case kama kuna moto labda umetokea jirani, kwa hiyo ile fire hydrant tunaweza sisi tukazima kutoka pale, tukazima moto unaowaka kutoka kwa jirani. Pia kwenye matenki sasa tuna hizi ring nyekundu. Hizi ring nyekundu zilizozunguka matenki tumefunga pale sprinkler. Hizo sprinkler zina uwezo wa kutoa maji kwenye very fine powder ambayo sasa maji yanakuwa yanatoka kama vile particle very fine. Hiyo fine powder ya maji ndio inayotusaidia sasa kama kuna moto ikareact na ule moto na kukulu ule moto na kushusha sasa ule moto ambao ulikuwa unawaka inaushusha chini. Kwa hiyo inasababisha ule moto kuzimika kwa sababu tayari ni maji yatakulu, yatazima, tuseme yatatoa hiti sasa kwa kuwa ni maji, and then kwa kuwa itakuwa heavy than air, it means itashuka chini zile fine powder.
Kwa sisi eneo ambalo tumelichukua ni la upande wa huku. Minazi inaonekana mbali kule ndio itakuwa mpaka wetu. Hapa tu watu wameshabomoa nyumba wote hapa.
Okay.
Tulisaidiwa na watu wa Kigamboni, serikali kwa mkuu wa wilaya na manispaa. Kwa hiyo tumecompensate watu na bado lakini wako wachache ambao tunamalizia kuwa compensate. Kwa hiyo hizi facility tunaweza tukaziduplicate huku kwenye haya maeneo. Ni eneo kubwa kidogo lina upana mrefu ambao unatosha kabisa kuongeza hata kama ni facility ya tani 20,000, 24 tunaweza kuongeza.
Okay. Kwa hiyo mtakuwa na matank farm kama haya kwa upande wa kule.
Jinsi mahitaji yanavyoongezeka, of course tunajua kwamba sisi tunaamini kwamba matumizi ya gesi nchi hii yatakuwa makubwa sana, kwa sababu kwanza misitu inapungua, lakini hata hivyo wananchi wa Tanzania wanaendelea. Watu wanapoendelea hawataki tena kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba matumizi yatakuwa makubwa na hii miundombinu tuliyoweka itakuwa haitoshi. Ndio maana sasa kwa sababu ardhi haitaongezeka, kwa hiyo tumejiwahi kuchukua.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu, hapa ndio eneo ambayo wanajaza gesi kwenye mitungi. Kama unavyoona mitambo hii, kama unavyoona mitungi midogo hivi, kama unavyoona gari inaingia inaleta mitungi, na hili ndio eneo ambapo mitungi inajaziwa na wakurugenzi wa bodi wanaelezwa jinsi mitungi inavyojaza, kama unavyomuona pale engineer anaeleza, na unaweza kujionea picha yako ni nini kinachoendelea.
Endelea kujiunga na sisi uone hii faida ya kutembelea kampuni hizi za wazawa ambazo zimewekeza kwa ajili ya masuala ya gesi ya kupikia ili tuachane na mkaa. Karibu sana.
Huu mtungi wetu uko empty. Kwa tunachofanya kwanza tunapima tuone empty yake, ndio? Gross yake imetuonyesha ni 14.3. Sawa? Kwa hapa tumepima, umeona imetuletea ngapi? 8.3. Huu mtungi ni wa kilo 6. Kwa hiyo tare weight ikiwa haina gesi inatakiwa iwe 8.3 na ndio ilosoma hapa. Kwa hiyo inamaanisha tukiongeza na gesi kilo 6 inakuwa ngapi? 14.3 ndio ambayo itatakiwa isome kwenye mtungi hapa. Alafu then baada hapo tunaweka mtungi wetu, tunawasha mashine yetu kwa ajili ya kujaza. Unaona kama umeshajaa inamaanisha unakata wenyewe. Kwa hiyo ukishatoka hapo tunakuwa tunaangalia, unajua ukishaweka mtungi lazima tuangalie, je, mtungi una leakage, ili tusije tukapeleka mtungi kwa mteja ukiwa una leakage, sababu ni hatari. Kwa hiyo tunatumia maji, tunaweka hapa. Kwa hiyo tunaona hauna vizuri. Na maisha ungekuwa na leakage tungekuwa kuna bubbles inakuwa inapuliza. Kwa hiyo mtungi wetu hapa uko safi. Kwa baada hapo tuna verify tena, je, kilichoingia ni sahihi au kimetokea, kwa sababu hizi scale zetu ni mechanical scale, si ndio? Kwa hiyo inaweza ikawa iko tofauti. Kwa lazima turudi tena tuupime. Hapa imesoma ni 14.22. Okay. Oe. Kwa hiyo tukimaliza hapo cha mwisho ni kupigwa asili sasa.
Leo tuna furaha sana kutembelewa na wajumbe wa bodi ya EWURA pamoja na management ya EWURA. EWURA tumekuwa tukishirikiana nao vizuri sana katika uendeshaji wa hii sekta ya gesi, na kwa upande wa kampuni yetu wametusaidia sana kuweza kufuata taratibu zile zinazotakiwa za kuwa na miundombinu sahihi na kuhakikisha kwamba tunaweza tukajenga soko letu la gesi vizuri na kuwahudumia wananchi vile inavyotakiwa. Sheria za EWURA ziko katika utaratibu mzuri, zinalinda soko, zinalinda watumiaji, zinalinda public kwa ujumla na hata sisi ambao tumewekeza. Kwa siku ya leo tunashukuru sana kupata huu ugeni. Tumezungumza changamoto zetu ambazo mojawapo ni ya watu ambao wanajaza mitungi kiholela au wale ambao wanakusanya mitungi kiholela mtaani. Wanahatarisha usalama wa watu kwa sababu wanaweza kusababisha moto na wanaharibu vile vile ule moyo wa uwekezaji, kwa sababu hii mitungi mara nyingi inatolewa na makampuni ukitegemea kwamba itarudisha pesa kwenye gesi. Sasa wanapoichukua kuijaza wanatuharibia, lakini tunajua kwamba kwa jinsi tulivyoongea na EWURA na tunavyoshirikiana nao, EWURA watakuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba hili soko linalindwa kwa manufaa ya mlaji, kwa manufaa ya wawekezaji na wadau wote, pamoja na serikali iweze kupata kodi zile zinazotakiwa.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha EWURA na Uchumi, hivi sasa tuko kwa mwekezaji mwingine, kampuni ya Manchi. Kama unavyoona tuko kwenye eneo la kuhifadhia mitungi midogo midogo, lakini pia tutaona nini maelezo ambayo tutayapata kutoka kwa mtendaji wa Manchi Company ambaye naye anahusika na gesi ya kupikia ya LPG. Karibu jiunge na sisi, angalia hiki kinachofanyika hapa ni kwamba zinaingizwa mule, zinaenda kujazwa gesi kwa ajili ya kupakia na kwenda kuuzwa kwenye maeneo yanayohitajika. Karibu, asante sana.
Hapo tulipo anaweka uzito wa mtungi. Kila mtungi inakuwa na uzito wa kwake, kwa sababu wakati mitungi zinatengenezwa kuna gramu 50, 100 zinaweza kuwa tofauti, lakini sisi tunaingiza mtungi wa uzito wa mtungi, kila mtungi individually tunaweka kila tare weight ya kila mtungi ili mlaji ambapo wakati analipia kilo 6 kweli awe amepata kilo 6, sio 5.8, 5.9, hapana, apate ile anachokilipia yeye. Tukitoka hapo sasa, mashine tayari anajua kwamba hii mtungi ina ujazo kiasi gani, natakiwa nijaze kilo 6. Itajaza kilo 6. Hapo inaingia, itazunguka mzunguko moja, utakuta ile mtungi tayari iko tayari, imeshajazwa ile kiwango sahihi. Itatoka kwa huku. Hapo ni ejection, kwamba mtungi tayari umeshajazwa, sasa unatoka. Ukishatoka bado tunaenda kuhakiki kwamba kweli ile kiwango ambayo imejazwa ni stahili au si sahihi. Ikishatoka kwenye kiwango hapo, sasa tunakuja kwenye check scale. Hii inahakiki kila mtungi mmoja moja kwamba ulivyojazwa, itakwambia kwamba iko good au ikiwa bad itatoka, ikiwa good itapita kama hivi unavyoona. Lakini kama ina kasoro ya overfilling au underfilling itatoka. Hii mashine hii inahakiki kama mtungi, je, unavuja au haivuji. Kama haivuji, sasa iko tayari kwenda kwenye sealing, alafu kwa mlaji. Hapo tumemaliza process kuvuja.
Hapa inacheki kuvuja.
Hii hapa unaona good cylinder o-ring na no leak. Ungekuwa na mtungi ambaye unavuja ungeona.
Hatuombei liki.
Lakini inatokea mzee, inatokea. Lakini ikitokea inakuja huku.
Kuna changamoto ambazo zinaukabili kama Manji, lakini kuna changamoto ambazo zinaikabili kama sekta. Kuna changamoto zile ambazo zinaikabili kama nchi. Sisi kama bodi ya EWURA tutahakikisha kwamba yale yanayotuhusu sisi kama bodi tutayashughulikia, yale yanayoshughulika na management tutayashughulikia pia, yale ambayo yanahitaji sisi na taasisi zingine tukutane. Kwa mfano sisi na mkemia mkuu wa serikali kukaa pamoja kuweza kuona maeneo gani tunaingiliana, maeneo gani tunagombana, maeneo gani tuko sawa sawa. Tutakaa tuweze kuya iron out kwa manufaa yenu na manufaa ya nchi vile vile. Yale mambo ambayo yanahusu taasisi zingine kama vile TPA, tutakaa nao, Weight and Measures tutakaa nao, tukae tuzungumze, ya, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja, haifai kugombania kichwa. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tutakusudia kufanya baada ya hapa. Kwa hiyo Bwana Manji, ukiwa na shida tafadhali fika katika ofisi yetu ya kanda, au ukiwa na uwezo njoo Dodoma, utahudumiwa bila tabu. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Leo tumetembelewa na bodi ya EWURA ambaye ni furaha sana kwetu kwa sababu wamechukua nafasi ya kuja kututembelea na kuona jinsi tunavyohudumia sekta la LPG au la gesi Tanzania nzima. Tumepata hao wageni, tumeongeana na changamoto za biashara, tumeongelea sekta hii inavyokuwa na inayokuwa na uwezo mzuri. Tunatoa gesi kutoka Tanzania inaenda Kenya, Zambia, Rwanda, Burundi mpaka Zimbabwe. Kwa sekta hili ni la muhimu, na wao kama bodi au kama taasisi ya serikali ambayo wanasimamia sekta letu la gesi wamechukua fursa nzuri kuja kututembelea na wao wenyewe waone jinsi tulivyowekeza na huduma tunazozitoa, sio kwa nchi zingine tu, lakini hata kwa huduma kwa wateja wetu humu humu Tanzania, walaji wa Tanzania ambao sasa hivi wengi wameanza kutumia nishati bora ya LPG. Sisi tumefurahi sana kusema ukweli, na nachukua fursa hii kwamba nipongeze serikali hii ya awamu ya tano ambaye na sisi wanatupa mkono wa kuwekeza na kuendeleza kwenye sekta mbalimbali ambayo tunakutana nazo. Kuna changamoto ambazo tumeongea nao, kwa mfano uwezo wa meli kubwa kuja kwenye bandari la Dar es Salaam, hiyo ni changamoto. Changamoto zingine ni za kawaida tu ambaye na imani wanazishughulikia, wanazifanyia kazi, na tumetoka mbali na EWURA na tunaenda vizuri, niseme wanazifanyia kazi. Kila mara tunapokuwa na shida tunakaa, tunaongea na tunaona wanafanya, wanarekebisha Wanatupa msaada, na ndio maana hata nyie mtakuwa mnaona sekta la gesi linaendelea kuwa kwenye nchi ya Tanzania.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha EWURA, sasa tuko Lake Gas. Ile ziara ya bodi ya wakurugenzi wa EWURA bado inaendelea. Nyuma yangu naona ni maghala ya kutunzia mafuta ya Lake, lakini mbele yangu ni ghala la kutunzia mitungi ya gesi ya kupikia LPG. Ujiunge nasi na usikilize ni nini kilichotokea huku.
Ya mwishoni wa mwaka tunataka tuondoe hizi filling scale ambazo tunazo kwa sasa. Tutaleta automatic filling system ambayo ni ya 10 post, ambayo itakuwa na conveyor system ambazo ni automatic, kutakuwa na filling na ejection ambazo ni automatic.
Okay.
So tunaweza kujaza mitungi 10 kwa wakati mmoja, na ile filling system inaweza kujaza silinda 550 average ya 15 kwa saa.
Naam. Okay.
Kwa hiyo tunataka tu move kwenye capacity yetu ya kujaza 30 metric ton per day, at least to move kwenda kwenye 80 metric ton per day.
Okay.
Tunataka tukimbie na soko sasa hivi. Vile tunavyo expand kwa wateja, vile vile tunataka tu expand kwenye filling equipment.
Aha. Kwa hiyo sasa hapa ndo wanajaza.
Hapa anajaza. Kitu ambacho kinatu notify kwamba gesi inakuja, tuna pressure gauge zetu pale. Kwa hiyo tunapoona pressure inapanda, ina maana pump iko on. So we have enough pressure kwenye line yetu na tunaweza tukaanza kujaza mitungi yetu. Kama nilivyokuelekeza, huu mtungi, hii mashine inajaza mitungi ya kilo 6 tu. Kwa hiyo anachofanya kwenye mtungi huu ni kukagua tare weight imeandikwa hapo. Kwa hiyo mtungi huu unahitaji wakati wa kujaza unaingiza tare weight kwenye keypad zake hapo. Kwa hiyo yenyewe tumesha set kwamba lazima ijaze 6 kg. Kwa hiyo ukiingiza tare weight yenyewe itatujazia 6 kg kwa sababu total gross weight tutaiona. Na anapomaliza kujaza, hii mashine yetu inafanya kazi mbili kama filling scale na check scale at the same time. Kwa hiyo anapomaliza filling, atakapounyanyua mtungi kidogo itarudi 00, akiweka tunautumia kama check scale kucheck kile kilichojazwa kama ni correct.
Sisi kwa niaba ya bodi napenda kuwashukuru sana kwa kutupokea, japokuwa tumekuja kwa kuchelewa, na tumekuwa impressed kwamba mnaendelea kufanya upgrade ya system ambayo mnayo ili kuweza kujaza mitungi mingi kwa haraka, na pia inaongeza efficiency na accuracy ambayo ni nzuri zaidi kwa end user, kwamba atajua kabisa kwamba anachokipata ni kile kile ambacho amekitolea fedha. Kwa hiyo tunawapongeza na tunaomba muendelee hivyo, na katika hizo jitihada tuangalie pia. Napenda kuwapongeza pia kwa kufikiri kuanzisha hicho kiwanda cha kutengeneza hii mitungi. Ni kitu kizuri na nategemea kwamba kita improve, pengine inaweza ikapelekea kidogo kuwe na unafuu kwenye gesi, sijui, kwa sababu si mlikuwa mnaweka kosti ya mtungi pamoja na hiyo. Kwa hiyo labda huko mbele muweze kuangalia zile hesabu, alafu tuangalie namna ambavyo mlaji atafaidika. Asanteni sana.
Wanafanya kazi nzuri ambayo manufaa yake yapo kwa watumiaji wa gesi wenyewe, kwa wao wenyewe wanaotoa huduma hii ya kusambaza gesi na kwa taifa kwa jumla. Wanakabiliwa vile vile hao wenzetu na changamoto mbalimbali. Tumeziona hizo changamoto wanazozikabili, na sisi kama bodi ya EWURA kuna yale mambo ambayo yanatuhusu kama bodi ya EWURA au kama EWURA kwa jumla, lakini kuna mambo mengine yanahusu taasisi mbalimbali ambazo kwa pamoja zinahudumia hii sekta ndogo ya gesi ya kupikia. Kwa hiyo sisi tunachokusudia kufanya ni kwamba zile changamoto ambazo sisi zinatuhusu kama EWURA tutazishughulikia kikamilifu. Zile ambazo zinahitaji tukae pamoja na wenzetu wengine, tutakaa pamoja, tutazungumza.
Leo tulikuwa tuna ugeni kutoka bodi ya wakurugenzi wa EWURA pamoja na timu ya management ya kwao. Lengo kubwa ni kuangalia biashara yetu jinsi inavyofanyika na malengo yetu ya baadaye, kuhakikisha kwamba biashara inakuwa kwa kiasi gani na tuna malengo gani ya kuhakikisha kwamba tunaongeza watumiaji wa gesi majumbani. Kwa hiyo tumejaribu kueleza mikakati yetu, tumeeleza pia mipango yetu ya kuongeza uzalishaji wa silinda, ambapo tumeweza kujenga kiwanda na sasa kimeshaanza kufanya kazi, kipo Kibaha, kinazalisha mitungi ya gesi. Kwa muda mrefu mitungi imekuwa ikinunuliwa nje ya nchi, lakini sasa hizi kwa mara ya kwanza Tanzania nzima Nafikiri hiki ndio kiwanda cha kwanza. Kwa hiyo tunazalisha mitungi mingi zaidi ili pia tuweze kujaza mitungi mingi zaidi iweze kuingia sokoni. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumefikia malengo kwa kiasi kikubwa, lakini pia kusaidia katika swala zima la mazingira. Sababu matumizi ya gesi kwa ujumla lengo lake ni kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa salama. Matumizi ya mikaa, ukataji wa miti yanapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia vile vile tulipata nafasi ya kuwasilisha katika bodi ya wakurugenzi kueleza baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo katika biashara. Kwa tumewaeleza baadhi ambazo ni za muhimu, na wao pia wametueleza baadhi ya mapungufu ambayo tunakuwa nayo katika kazi na namna ya kuweza kuboresha. Kwa ujumla tunashukuru na tumefurahia ujio wao wa leo. Mapungufu ambayo yameonekana tutaendelea kuyaboresha, lakini kubwa zaidi tutahakikisha tunaboresha biashara yetu na inafika mbali zaidi.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha EWURA na Uchumi, kama tulivyokuwa tunaendelea na ziara ya bodi ya wakurugenzi wa EWURA katika kampuni mbalimbali zinazowekeza katika soko la gesi ya kupikia LPG. Leo tuko Oryx, Kigamboni Oryx, na kama unavyoona nyuma yangu ndio eneo ambapo gesi ya kupikia Oryx ndipo inapozalishiwa na ndipo inapopakiliwa na kusambazwa. Board members wameangalia humu na sasa wanaendelea na ziara katika eneo jingine. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha EWURA na Uchumi, hapa bodi ya wakurugenzi wa EWURA imemtembelea muuzaji wa gesi ya kupikia wa jumla, sababu katika gesi ya kupikia na kuna wauzaji wa jumla. Tumetoka kwenye kampuni za viwanda zinazozalisha gesi, zinawekwa kwenye mitungi, huyu anauza gesi kwa ujumla. Kwa hiyo bodi ilitaka kujiridhisha hata biashara huko kwenye masoko ikoje, badala ya kutembelea wale wauzaji watengenezaji wa gesi wakubwa, tukaacha na hao wanaouza gesi. Kwa hiyo hapa ndo tupo na utasikia ni nini ambacho anayemiliki eneo hili hapa Kigamboni anafanya biashara yake na kwa mazingira yapi. Jiunge na sisi EWURA na Uchumi, tunaendelea. Karibu sana.
Mnapata changamoto gani kwenye shughuli yenu?
Changamoto bwana kubwa kwenye biashara yetu, kubwa kubwa kubwa, wale wanaojaza gesi kiholela, illegal refillers, wale ndio wanatukosesha biashara. Mtungi ambao unaujazwa na illegal refiller hautimii ule ujazo. Kwa hiyo ukikutwa kwa dila ule mtungi, dila anasema bwana, mimi nimenunua kwa super dealer fulani, ila hali hakununua kwangu, na pengine ana risiti zangu za nyuma, atatumia zile risiti kujilinda. Changamoto nyingine ambayo tunaipata ni ya vifaa vya gesi ambavyo vinatumika. Kwa hiyo wingi wanaoleta hivi vifaa ni watu ambao hawako kwenye industry ya gesi, biashara ya gesi, ni wafanya biashara tu wa kawaida. Sasa wale mara nyingi wako kwenye faida. Utakuta mtu ananunua mtungi wa kilo 6 imewekewa bana ambayo sio yenyewe, anakwenda baada ya siku mbili tatu anakurudishia kwamba bwana, gesi yenu ina matatizo. Kumbe sio gesi yenye matatizo, ni ile bana lo, mpaka umuelimishe mwambie bwana, hii hapana, hii bana ndio yenye changamoto. Hiyo moja. Lakini vile vile kupitia na hizi exhibition ambazo zilikuwa zikifanyika kama Mlimani City za vifaa vya gesi, kuna elimu ambayo sisi tumepata. Hata hizi regulator, unaweza kukuta mtu analalamika na kwambia bwana, mimi gesi mbona natumia siku 20 au 15, ule mtungi wa kilo 15 unaisha. Ni kwa sababu zile appliances zake anazotumia sizo za standard. Hizi regulator zenyewe zinatakiwa ziwe na standard. Kuna nyingine zinapitisha gesi nyingi ambayo wewe kwenye jiko lako huhitaji.
Lengo kubwa la ziara hii ilikuwa ni kujiridhisha na kuona kwamba uwekezaji kwenye sekta hii ya gesi ya kupikia majumbani, liquefied petroleum gas, uko katika hali gani, biashara nzima ya uagizaji pamoja na usambazaji mpaka kuwafikia watumiaji wa mwisho inaendeleaje hapa nchini, kwa sababu tumekuwa tukiona kuanzia miaka 10 iliyopita kiasi cha gesi ilikuwa inatumika hapa nchini ya LPG ilikuwa ni kidogo. Sasa gesi inakuwa Na hii inatokana na jitihada ambazo zimefanywa na serikali kupitia EWURA na wadau wengine ili kuhamasisha matumizi ya gesi, ambayo hii gesi kimsingi ni nishati salama. Ina faida nyingi. Faida kubwa ya kwanza ni kutunza mazingira. Tumekuwa tukiona misitu yetu ikikatwa kwa ajili ya matumizi ya mikaa na pia kwa ajili ya kulinda afya za watumiaji. Hii gesi ni salama kwa sababu hata unapoitumia kwa kupikia haizalishi gesi ambazo zinaenda kuathiri afya za binadamu wakati wa kupika au wakati wa kuitumia. Tofauti na aina nyingine ya gesi kama mkaa. Mkaa unazalishaga gesi ambazo si salama sana, ingawa kwa kawaida watu tumezoea kuona kama mkaa ni bei nafuu, lakini kwa kawaida gesi ya LPG gharama zake ni nafuu ukilinganisha na mkaa. Na tofauti hizi utaziona pale kwa watu wanaoishi mijini na wale ambao hawana access moja kwa moja kuweza kukata kuni au mikaa. Changamoto iliyopo kubwa ambayo tumejionea ni kwamba kianzio, yani ile starter pack, ndio inayofanya ukuaji wa au ongezeko wa utumiaji uwe usikue kwa kasi inayohitajika. Lakini kupitia EWURA na wadau mbalimbali tunakaa chini kuangalia namna gani tunahamasisha wananchi waweze kuendelea kuitumia hii gesi ambayo ni nishati salama.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama EWURA, usimamizi wa utendaji.